Ni bunge la 11 ambapo wabunge hawa kwa siku za hivi majuzi kilio chao cha kutaka nyongeza ya mishahara hakikuishia tu katika kuta za bunge hili, bali kilianguka katika masikio ya Wakenya wengi. Maadamu subira huvuta heri kwa mbunge wa Kiambu Jude Njomo kusubiri kwake kwa nyongeza hii ya kujazaa matunda, na ndiyo maana hajaona haja ya kutoeleza kauli yake.
I have not been paid, my friend, so I would not say whether I'm comfortable or not. And if I'll not be comfortable, I'll just resign and do whatever. I look for something else that can give me enough money.
Anyang' Nyong'o, Kisumu County.
Huku Njomo akiwa mbunge wa kwanza kabisa kutoa usemi huu, mwenyekiti wa tume ya utekelezaji katiba Charles Nyachae akizungumza katika warsha ya maseneta huko Mombasa amesema kuwa wabunge hawana uwezo wa kuvunja tume ya mishahara, bali inaweza kuvunjwa baada ya jopo kazi kubuniwa na rais na kutoa mapendekezo yake. Katika warsha hiyo iliyolenga kuhamasisha maseneta kuhusiana na jukumu lao katika ugatuzi kwenye kaunti zao kwa mujibu wa katiba mpya, Nyachae alisema kuwa utekelezaji wa katiba umekumbana na changamoto.
Nation, we can only move forward if we adopt a culture of constitutionalism and respect for the rule of law.
Before the House is a motion to ensure that we examine the laws that were passed purporting to, not purporting, that's not a good word, to ensure devolution works.
Warsha hii inatarajiwa kumalizika hapo kesho. Victor Wetende, Citizen Nipashe.